Sasa hapa ni mimi tu, hajaja mpakwa mafuta mwenyewe ambaye amechaguliwa na Mungu akapigwa risasi 36 na Mungu kwa jinsi alivyoipenda nchi hii akasema, wewe na kuondoa kwenye umauti, uje ukatoe watu wangu kwenye umaskini. Nchi pekee niliyoiwekea Tanzanite kwenye dunia nzima, nchi pekee ambayo nimeipa, nchi ambayo ina makaa ya mawe, ina nickel na cobalt zinazotumika kutengeneza betri za cobalt zinazotumika kutengeneza betri za simu na injini za ndege, nchi ambayo ina almasi, nchi ya ziwa kubwa kuliko yote Afrika, la pili duniani, nchi yenye ziwa lenye kina kirefu kuliko yote Afrika, la pili duniani, nchi ambayo ina mlima mrefu kuliko yote Afrika, wa pili duniani, nchi ambayo ina kila kitu unachokijua, mbuga kubwa za wanyama kuliko zote. Hii ni nchi teule na Mungu ametuteulia Tundu Lissu, yeye aliyepigwa risasi akasimama, aje atupeleke kwenye nchi ya asali na maziwa. Kwa hiyo ndugu zangu, hii nchi itaondoka. Huu ni mkutano wa kawaida, sio wa kampeni. Mmeacha shughuli zenu, mmekuja hapa. Maana yake mnaunga mkono tunachokisema. Hatuna ruzuku, kote tunakoenda tunachangiwa. Hatujatuma gari, wangekuwa nakuja hapa. Ndio maana nilimwambia yule kijana wa shule kwamba kupambana na Chadema tutakupasua kifua. Ukija hapo nasomba watu si kutoka Mlele, si wapi, si Tabora. Sisi ni kipenga tu kwamba Heche yuko hapa, uwanja ndio huu hapa, ndio huu hapa, ndio huu hapa. Wanaweza kweli? Kwa hiyo ndugu zangu, namalizia kwenu polisi. Sisi hatuwachukii. Tunaelewana vizuri? Tunawapenda. We love you. We love you. Jana nimesema nchi hii polisi wasingekuwepo, au duniani polisi wasipokuwepo, na ndio maana St. Augustine aliondoa kitu kinaitwa free will, tungeumizana sana. Mwenye nguvu angekukuta una mke mzuri, kwa lugha ya kisasa vijana mnasema demu, angekunyang'anya kwa sababu anakuzidi nguvu. Uongo kweli? Akikukuta una iPhone na yeye hana, angekunyang'anya. Kwa hiyo polisi wapo kulinda law and order. Law and order. Sema law and order. Sasa tunawapenda. Tunawapenda. Nchi nyingine na dunia nyingine, hao watu wanaitwa men in uniform. Wakiingia hata kwenye gari, siti imebaki moja, unasimama unawapisha kwa heshima walionayo. Lakini kwenye nchi yetu hawa watu pamoja na kulipwa vibaya, unawezaje kijana mdogo unaagizwa kuua mtu na unaua? Dhambi yote ya damu ya mtu innocent inabaki kwako na kizazi chako, na wote mlioua watu mlaaniwe na vizazi vyenu vyote vilaaniwe. Tunahitaji, kwa sababu na nyie mmepigika, tuwe kitu kimoja. Ukiagizwa kufanya kitu kinyume cha sheria, piga saruti, afande na kushukuru, lakini sheria hainiambii hivyo, sitatekeleza. Full stop. Wana uwezo wa kukufukuza kazi, lakini sisi tutaingia, tutabadilisha hali hiyo. Tunataka watu wanaojiamini, na nitaeleza kwa kina kuhusu katiba inavyowashika miguu. Sasa hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, nimemsikia huyu bwana anaitwa Patrobas Katambi, waziri wa hawa mapolisi. Waziri wenyewe wa Patrobas anajua yule aliyemteua hakuchaguliwa. Kwa hiyo ni waziri ambao hata wenyewe ni waziri dhalimu, hauna haramu, hauna ridhaa ya wananchi. Uongo kweli? Kwa sababu katiba yetu ibara ya 8 inasema hivi: msingi wa mamlaka na madaraka yote kwenye nchi hii yatatoka kwa wananchi. Kwa hiyo bwana Patrobas, hakuna aliye Kuchagua kwanza pale Shinyanga, haujapigiwa kura. Huyu mama aliyekuteua hana sifa za kuwa rais kwa sababu hajachaguliwa. Kwa hiyo waziri wako ni haramu. Mmefanya kuu, mmefanya mapinduzi, mapinduzi ya ridhaa ya wananchi, mkajiweka madarakani kwa mauaji ya maelfu ya watu. Na ndio maana kuna kesi itafunguliwa ICC na waliohusika wataenda. Sasa nimemsikia anaongea kuhusu mimi. Juzi juzi nikiwa Shinyanga, nikiwa nini Mbeya, nilisema hivi, mnisikilize. Bwana Patrobas Katambi alitoa agizo kwamba ametoa shilingi milioni 100, eti ana milioni 100 kwa watu ambao watakuwa na taarifa za watu wahalifu wampelekee yeye, atawapa pesa. Sasa mimi nikajaribu kufikiria labda ni watu wako sane, yani ni watu wana akili timamu, uwarekebishe wajirudi. Nikamwambia hivi, Bwana Patrobas Katambi, sheria ya nchi hii imeweka vyombo vya kiuchunguzi ambavyo vimesomea. Hawa polisi wako trained, pamoja na mambo ya kijinga wanayoyafanya, lakini wanaenda chuoni, wanafundishwa uhalifu ni nini, mtu akitaka kufanya uhalifu ni vipi, na namna ya kumchukulia hatua. Msione hawafuati sheria, wanakiuka tu sheria, lakini wako trained au wako supposed to be trained. Kama hawako trained, wanatakiwa wawe trained, namna ya kufuata sheria, namna ya kufuata utaratibu. Vile vile tuna chombo kinaitwa idara ya ulinzi, idara ya usalama wa taifa, the Tanzania Intelligence Services, ambacho ni chombo cha Watanzania ambacho kimeanzishwa kwa mujibu wa sheria kufanya uchunguzi wa matukio kama hayo na kubaini viashiria vya uhalifu na washirikiane na vyombo vingine kucapture. Sasa nikamwambia Bwana Patrobas, kwanza unapotaka raia wafanye hiyo kazi ambao hawako trained, unathibitisha kwamba kuna uwezo wa kutisha ndani ya jeshi la polisi. Moja. Kwa hiyo limeshindwa kazi yake ya kufanya uchunguzi. Mbili, unathibitisha kwamba kuna uwezo wa kutosha kwenye idara ya ulinzi na usalama wa nchi hii, idara ya usalama wa taifa. Kwa hiyo unathibitisha mbele ya umma. Kwa hiyo please, acha ya maneno ya kijinga. Jana akanijibu akasema, na nitasema machache, kwamba mimi sina kazi ya kufanya kwa hiyo nina uchu wa madaraka, nataka natumia fujo kutaka madaraka nchi hii, sijui vyombo vitanishughulikia, sijui nini. Akaongea vitu vingi sana. Sasa Patrobas Katambi mimi namfahamu na amesema tena ananijua. Patrobas ni mdogo wangu, mdogo wangu mbali. Mimi nimekuwa mwenyekiti wa vijana, yeye hajafikiria hata siasa wa chama hiki. Mimi ndio niliyetoka, yeye akafuata kwangu. Nimekuwa diwani wakati Tarime mjini kwenye by election, wakati huo hajawahi kufikiria kugombea. Nimekuwa mbunge. Kama kuna mtu amemuinspire Patrobas ni mimi nikiwa mbunge. Alikuwa ananiiga mimi. Nina message hata kwenye simu kwamba kaka yangu, nimekuwa mbunge, yeye hajawahi kuwa mbunge. Ubunge alionao moja wa kwanza ule alipewa na Magufuli, alikuwa wa mwisho kwenye kura za maoni za CCM. Magufuli akamteua, akampa ubunge. Hakuchaguliwa na wananchi. Mimi nimechaguliwa as an opposition MP, mbunge wa upinzani. Na mimi sikuwa mbunge fara, uongo kweli? Nilikuwa mashine napiga winga ya kulia. Uongo kweli? Mashine kweli. Nikisimama spika lazima aweke chini kalamu asikilize mashine nataka kusema nini. Kwa Patrobas anasema mimi nina uchu wa madaraka. Kwanza ni matusi. Mimi nashukuru kwamba kwanza wanatusikiliza. Ni matusi CCM kuwa wanasema sisi tuna uchu wa madaraka. Hii nchi ni ya kidemokrasia, sio ya mama zao, ni ya kwetu sote. Kila mtu miongoni mwenu ana haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Kama unahitaji, katiba inakuruhusu.
Kwa hiyo wao ndio hawana uchu, sio? Sisi tukitaka madaraka nchi hii tubadilishe, tuwaambie sera mtuunge mkono, huo ni uchu. Kuna nani nimechukua viboko kumchapa kumleta hapa? Bwana OCD, kuna mtu ameletwa kwa viboko hapa? Fujo inayofanya ni ipi? Mimi nimetangaza mkutano, wamekuja wenyewe. Uongo kweli? Sasa hiyo fujo ambayo bosi wenu anasema nafanya ni ipi? Kusema ukweli ndio fujo. Sasa kama kusema ukweli ni fujo, nitasema pasukeni, fanyeni mnachotaka. Huyu anayesema mimi nina uchu wa madaraka, Patrobas anasema mimi nina uchu wa madaraka. Yeye alikuwa mwenyekiti wa vijana wa Chadema, akajiuzuru, akaenda CCM kutafuta madaraka. Alafu yeye anasema mimi nina uchu, eti yeye hana. Mjinga sio mjinga? Hilo la kwanza. La pili, anayesema hana uchu wa madaraka, tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka jana kulikuwa na mkutano mkuu wa CCM pale Dodoma. Mkutano mkuu wa CCM ulikuwa na ajenda 4. Ajenda ngapi? Moja, kumchagua makamu mwenyekiti ambaye ni Wasira. Yule mzee ukimweka hata kwenye spika humo ndani na kelele zote hizo anasinzia humo kwenye spika. Eti ndio wanataka wanishindanishe naye. Anaweza kweli? Kwa mkutano mkuu wa CCM, moja, ulikuwa ni kumchagua makamu mwenyekiti. I mean kumteua, kwa sababu hawana uchaguzi. Uchaguzi unafanyika Chadema tu. Kama ule uliofanyika nchi nzima ikasubiri kumuona Lissu na Heche wanashinda. Ajenda ya kwanza. Ajenda ya pili, kupitisha taarifa ya utendaji wa CCM iliyowasilishwa na katibu mkuu Nchimbi wakati ule. Ajenda ya pili. Ajenda ya tatu, taarifa ya utendaji wa Zanzibar iliyowasilishwa na mtu anaitwa Hemed Suleiman. Ajenda ya nne, taarifa ya utekelezaji wa ilani ya CCM ya mwaka kuanzia 2020 mpaka 2025 iliyosomwa na mtu anaitwa Kassim Majaliwa Kassim wakati ule akiwa waziri mkuu. Sasa kwenda mle ndani wakabaka katiba yao, katiba yao wenyewe inayosema kutakuwa na mkutano mkuu wa uchaguzi wa kuteua wagombea. Huo mkutano mkuu utatangazwa, watu wataruhusiwa kuchukua fomu, wajaze fomu, warudishe, alafu wachujwe majina, alafu watangazwe, wapigiwe kura. Wakaenda mle ndani wakapanga watu, mtu akasimama, mimi naona tumalize swala la kumteua rais hapa hapa. Amepangwa kule. Akasema hiyo ajenda hii. Kinyume cha katiba yao, kinyume cha utaratibu. Kwa hiyo wakanyima watu wengine fursa ya kugombea na Samia. Kwa hiyo mtu akasimama, nampendekeza Samia. Sasa utaratibu wa kiuchaguzi duniani kote, duniani kote, huwezi kukalia kiti wakati unachaguliwa wewe. Yaani hata mahakama inasema you cannot be judge of your own cause. Huwezi kuwa hakimu wa kesi yako mwenyewe, utajipendelea. Uongo kweli? Kwa hiyo ikapitishwa kwamba tutumie huu mkutano huu kumpitisha mgombea urais. Mwingine akasimama akasema, sasa tunapendekeza upishe kwenye kiti. Akasema hamna, hapa hapa fanyeni mnachofanya nikiwa hapa. Kwa hiyo Samia akakaa kwenye kiti, eti wakamteua kuwa mgombea urais. Mwezi wa kwanza, uchaguzi uko mwezi wa 10. Mtoto Patrobas, mimi na Samia nani ana uchu wa madaraka? Aliyevunja katiba ya chama chake na kujipitisha kwa nguvu. CCM wangekuwa na guts, wangekuwa na guts za kusema tunavunja katiba, pengine nao wangepigwa risasi kama walivyopiga watu tarehe 29. Wangeua wajumbe wa mkutano mkuu. Lakini wakasema wakaufyata. Akajipitisha mwenyewe kwenye kikao kilichokalia uongozi wake. Alafu anasema sisi tuna uchu wa madaraka. Sisi tunadai Kuchaguliwa kushinda kwa uhalali. Ndio maana tunasema meza inayolingana, meza. Huwezi kuchezesha mechi ya Simba na Yanga alafu refa awe Ahmed Ali. Yanga watakubali? Yanga watakubali? Si hata mtu atafanyiwa faulu katikati ya uwanja, yeye atatenga penalty kule Simba ashinde. Uongo kweli? Haiwezekani. Au eti mechi ya Simba na Yanga Haji Manara ndio awe refa. Inawezekana hiyo? Watu wa Simba mtakubali? Sasa sisi tunakataa Bwana OCD, mezi lingane. Lissu asimame hapa na huyu mama msimamishe hapa, saa 12 atakuwa Kizimkazi anapumzika kule mapema sana. Alafu anasema sisi tuna uchu wa madaraka. Kwa bwana Patrobas, usinitishe mimba. Wewe fanya unachofikiri una uwezo nacho. Sisi wengine tangu siku tulipozaliwa ndio siku tulichoacha uoga. Ukweli utasemwa kama vile ulivyo. Na mimi sina nia njema mbaya na mtu, sina chuki na Samia as a person, sina ugomvi naye, hatujai kunyang'anyana kitu. Nachopinga ni namna wanavyoendesha nchi yetu. Hii nchi ni ya kwetu sote. Mtoto wako anastahili kulala anapolala Abduli, kwa sababu nchi sio ya nani. Ameandikiwa barua ya kualikwa hapa? Kuna mtu ameitwa hapa kwa barua kwamba acha kelele, tumekualika, we ni mwaliko hapa. Sisi wote tumezaliwa humu, we have rights za kuishi vizuri kama wao wanavyoishi. Kwa hiyo bwana Patrobas, nakushauri usinitishe mimi. Tisha mke wako na watoto wako nyumbani. Huyu mama kama asingekuwa na uchu wa madaraka angemkamata Lissu na kumweka ndani ili apite bila kupingwa. Hata Mpina mwenyewe, Mpina na chama chao kidogo kile ambacho akamwogopa. Halafu huyu anasema hana uchu wa madaraka. Amekamata Lissu akaweka ndani, Mpina akajitokeza, Raya akamtoa, akachukua tuvyama twa mfukoni. Eti hivyo vivyama akawapa na mafuta, akawapa na magari, eti hao ndio wanashindana naye. Hivi Watanzania ni wajinga kiasi hicho kweli? Mnaamini Watanzania ni wajinga? Kwa hiyo hilo la kwanza tumelimaliza. La pili, la tatu sasa tuingie kwenye ajenda zetu. Hiyo nilikuwa nasema by the way, sema by the way. Sasa ndugu zangu, nimesikia mambo ambayo mbunge wenu amesema, Rhoda Kunchela. Rhoda tulikuwa naye bungeni. Njoo bana. Njoo. Pigieni makofi Rhoda. Huyu mama huyu, mimi tumekuwa naye kwenye vijana wa Chadema. Tumekuwa naye bungeni pia. Hata wale COVID-19 walipojaribu kumshawishi aungane nao, aligoma kwa niaba yenu. Na amesimama imara tangu kipindi kile na anaendelea kukijenga chama. Muungeni mkono, kiungeni chama hiki mkono, mkijenge pamoja. Asante sana kwa kuwa imara. Mungu akubariki. Sasa Rhoda amezungumza kuhusu matatizo ya mageti ya kilimo. Rhoda amezungumza kuhusu makinikia zinazoibiwa. Rhoda amezungumza kuhusu madini yanayotoroshwa. Rhoda amezungumza kuhusu dhahabu mnavyonyanyaswa. Mimi natoka Nyamongo na mimi nimekuwa waziri kivuli wa madini bungeni. Naielewa sekta ya madini kama ninavyoelewa kiganja cha mkono wangu. Mimi najua wafanyabiashara wanavyoteseka. Najua. Mimi nimezunguka, nimeona barabara zetu miaka 60 baada ya uhuru. Mimi najua wakina mama wanavyokufa wakiwa wanajifungua, wakati mimba sio ugonjwa. Mimba ni furaha. Tangu miaka ya 60 huko, miaka ya 50, wazungu walishatengeneza system. Mtu akiwa mimba imeshindikana afanyiwe Caesar, operation ndogo tu ya hapa. Tena siku hizi wanaraza hivi cha, kesho yake yuko nyumbani. Mtoto anatoka salama na mama anatoka salama. Lakini mamia ya watu kwenye nchi hii wanakufa. Mke wako akipata mimba, kijana naye anapata mimba ya kichwa mawazo. Anajiuliza sijui atajifungua salama, sijui wakiniambia operation sijui nitatoa wapi milioni ya kumlipia. Naelewa yote hayo. Naelewa tatizo la maji kwenye nchi hii.
Nchi ambayo ni ya pili kwa kuwa na vyanzo vingi vya maji baridi duniani.